Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wapendwa, katika kipindi chetu mnachokipenda Iko Wapi Zamani. Iko Wapi Zamani ni kipindi maalum kinachoangazia masala ya historia ya mpira katika mji wa Mombasa na vitongoji vyake, ikiwa leo ni tarehe 17 Julai 2025. Jina langu ni Muhammad Basawad na nikizungumzia hapa kutoka studio yetu mjini Toronto, Canada. Na leo nimepanga muda huu kuelezea kuhusu lile tatizo tulilokuwa tukilililia sana, tatizo sugu la kukosa uwanja wa mpira kutoka Mombasa, ikiwa iliwahi kusifika sana kwa mambo ya mpira katika Afrika ya Mashariki na Kati. Mombasa imetoa wachezaji wengi wazuri. Mombasa imeacha sifa nzuri nzuri za mambo ya mpira, na baada ya muda kupita, vizazi kuondoka, vizazi vingine vikaja, tumefikia wakati ambapo Mombasa hiyo iliyokuwa na sifa zote hizo imekuwa kama yatima. Tumekosa stadium kwa miaka kadhaa, stadium tulokuwa ndiyo matumaini yetu ya watoto wetu kuendeleza talanta zao za mambo ya mpira, kizazi ambacho kilikuwa na sifa ya kutoka wachezaji wazuri wazuri, watoto wameharibika na kuingia katika mambo ya madawa ya kulevya, wengine wakaingia katika makundi ya kijangili ya kuvamia watu kwa mapanga na visu, wengine wakawa ni waraibu. Alhasir, tukatoka katika miondoko mizuri ambayo tulikuwa na matumaini na matarajio kwamba bado wachezaji wazuri wazuri watachipuka kutoka hapo. Leo nataka nizungumzie kuwahusu viongozi wetu, viongozi ambao Mwenyezi Mungu ndiye aliyewapa fursa hiyo ya kuwa viongozi, ingawa wengine watadhania kwamba ni nguvu zao, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa amewapangia wao wachukue hizo nyadhifa za uongozi. Na ili tuweke mambo kisawa, ni kwamba sitaki nizungumzie kuhusu viongozi watu wakadhania nataka watukana viongozi. La, sisi tumefunzwa mafunzo katika dini yetu, kiongozi ni mtu muhimu sana. Heshima ya kiongozi ni lazima iwepo. Ndio akatokeza mwanachuoni mmoja alipoulizwa, iwapo ikiwa utapewa fursa ya kuomba dua moja tu, halafu dua hiyo ukishaiomba ukubaliwe 100 kwa 100, ukishaiomba tu ukubaliwe, ni dua gani hiyo ambayo ungependelea kuiomba? Mwanachuoni yule akasema, mimi ningemuombea kiongozi dhalim, Mwenyezi Mungu amuongoze, au kiongozi mwenye makosa, Mwenyezi Mungu amtoe katika makosa awe sawa, ama kiongozi ambaye ana sifa mbaya, Mwenyezi Mungu amgeuze awe na sifa nzuri. Kwa sababu gani? Akasema kwa sababu iwapo ataongoka kiongozi yule, basi raia wote hawa watakuwa katika mikono ya salama. Hawa raia wote watakuwa ni wazuri kwa sababu kiongozi wao ameongozwa. Kwa hivyo Sisi tunakuja kutokana na mazungumzo kama hayo kutaka kuangazia sifa za huyu kiongozi, ni sifa gani ambazo kiongozi mzuri anastahiki kuwa nazo. Tutakuta ya kwamba viongozi wana wajibu juu ya raia zao, au kuna haki za kiongozi kwa raia na vile vile kuna haki za raia kwa kiongozi. Kiongozi na raia, kila mmoja ana haki juu ya mwenzake. Mimi kama kiongozi wa Iko Wapi Zamani nimefurahi sana Mwenyezi Mungu kutuafikia kuwa na Chama Wapi Zamani, kwa sababu ametupa taufiki ya kuungana pamoja. Tumeungana watu wengi ambao waliokuwa wakishughulikia mpira, kwa sababu sote tuna hamu ile historia yetu isipotee, na iwapo hatutosimama sisi, basi tutarajie nani aje atuunganishe sisi? Kwa hivyo hapa tukatukua nafasi ya kufungua grupu kama hii, na alhamdulillah leo tunawasiliana zaidi ya watu 300 katika WhatsApp group, tunajuliana hali. Imekuwa ni zaidi ya mpira, undugu tumeudumisha, tunakumbuka zamani, tunawakumbuka wenzetu tuliokuwa nao ambao leo hatuko nao na mambo kama hayo. Kwa hivyo tunasema kiongozi ana haki juu ya raia zake na raia nao wana haki juu ya kiongozi wao. Sisi tunachunga sana mipaka katika harakati zetu. Iko Wapi Zamani, tunachunga ile mipaka ambayo wafuasi wetu wanatusikiliza sisi, kwamba tudumishe amani, tuwe na hekima, tuwe ni watu ambao wanaotarajia mazuri kesho katika kizazi kinachokuja. Sisi Iko Wapi Zamani tunawapenda viongozi wetu, hata kama wana mambo ya mapungufu, wanakosea au wanapatia, lakini sisi saa yote tunajidumisha kuwa katika mipaka mizuri, hatuvuki mipaka tukawatukana ema wamekosea au hata kama wanafanya mambo kwa kukusudia. Maadamu wao ni viongozi, basi sisi ni wajibu juu yetu kuwatii wao, kuwa chini ya toa yao. Ndio utakuta tunawahimiza wafuasi wetu katika group, tuchungeni ndimi zetu, tusiwazungumze viongozi wetu kwa vibaya, tuwaombeeni dua, tuwaombeeni kwa Mwenyezi Mungu na wala tusichoke kuwakumbusha. Hii ndio katika misimamo yetu. Misukosuko inapotutokea, tumejifundisha kuvumilia, tunakuwa na subra na tunasubirishana. Subirini, inshallah Mwenyezi Mungu atatuletea mageuzi yake, na huku ndiko kujilinda kuzuri. Hapana kujilinda kuzuri kuliko kujilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atulinde na kila aina ya shari na maovu. Mara nyingine huenda ikawa pengine katika mazungumzo yetu tutafikia pahali tuwe hatuelewani, lakini ni nini wajibu wetu ikiwa hatupatani na kiongozi, hata kama tumetoka katika vyama tofauti vya kisiasa, lakini sisi tumefundishwa wajibu wetu, lazima umtii kiongozi wako. Kumtukana kiongozi, kumvundia heshima kiongozi ni kama wewe ujitie kidole cha jito hapa. Hili jito linakusaidia wewe kuona, eh? Kwa hivyo uchunge ile ndia unayoipitia kwa kuwa mwangalifu, mambo mengine uwe na subra. Haya yote haya sisi tunahimizana mara kwa mara katika uhusiano wetu sisi na viongozi.
Kiongozi wetu sisi akikosewa heshima, akitukanwa, akifanyiwa mambo ya maonevu, na haya ni mambo yashatokea mijini mwetu, sisi sote huhuzunika, tukaona vibaya, tukaona kwamba sisi ndio tuliodhalilishwa, ikiwa kiongozi wetu anadhalilishwa kiasi hicho. Kwa hivyo mapenzi yetu kwa kiongozi sisi ni makubwa. Enyi viongozi, msidhani kuwa sisi ni watu wenye ndimi chafu, msidhani kuwa sisi kwamba hatuwajali au hatuwapendi. Lakini nataka kubainisha leo uhusiano huu wa sisi na viongozi wetu, tofauti imekuja wapi hasa? Kwa hivyo wako watu ambao wasioheshimu viongozi wao. Kila siku ukisikiza simu, vipindi, nini, watu wanajitukania, watu wanarusha maneno ovyo ovyo. Sasa wewe utaongokewa lini ikiwa kiongozi wako humpi ile heshima ambayo anastahiki kutoka kwako na ambayo ni haki yake wewe umpe yeye kama kiongozi? Tuje kwa upande wa viongozi wenyewe sasa. Nyinyi viongozi mnawajibika kuzijua hali zetu usiku na mchana, kwa sababu ni kiongozi umechaguliwa. Hata kama mimi sikukuchagua wewe, lakini ule umma kwa wingi wamekuchagua wewe. Kwa hivyo wewe unakuwa ni kiongozi wetu sote. Kwa hivyo wewe unawajibika kuzijua hali zetu kila siku, ujue watu wangu wako katika hali gani. Kiongozi una haki vile vile kujua vilio vyetu, kwa sababu itakuwa haina maana, au kwa sababu itakuwa wewe umekosa uadilifu wako katika uongozi ikiwa hujui vilio vya wafuasi wako. Wafuasi wangu wateseka wapi? Wapi wanapata shida? Hebu wiki hii kumezungumzwa nini? Lazima uwe na watu ambao watakuletea ripoti zako. Kwa hivyo wewe unawajibika kama kiongozi kusikia vilio vyetu sisi. Wewe kiongozi unawajibika kutangamana na sisi. Unasikia watu katika kijiji chako, katika maeneo yako, wana mambo yao wanafanya, wewe unawajibika kwenda kuwatembelea, uwapongeze, uwape na moyo. Hizo ni sifa za kiongozi. Ukisikia leo watu wamepanga michezo, si lazima hata pengine wameghafilika kukualika, utokeze ghafla, uwazawadie ukifika pale. Huo ni uongozi. Watafanya nyoyo zao zilainike kwako wewe, eh? Watakuwa wao kila wakikuona wewe uko mstari wa mbele, basi watakuthamini. Kiongozi, una haki juu yetu sisi, una haki kututetea sisi kikatiba kila tunapoonewa. Na wewe ni kiongozi, basi ni lazima wewe uinue sauti yako, usimame na utetee watu wako. Kiongozi lazima ujali maslahi ya raia zako. Kiongozi unawajibika utuletee sisi maendeleo katika vijiji vyetu, katika miji yetu. Tunayaona haya sehemu nyingine za bara kule, viongozi wanapigania kutengeza makwao, wanamwita rais, anawafanyia ziara, anawawekea kama ni briji, anawajengea barabara, anawafanyia maendeleo. Kwa hivyo kiongozi, haki yako juu yetu sisi na wewe ni kuhakikisha kwamba unatuletea mambo ya maendeleo katika miji yetu. Kiongozi lazima uwe mstari wa mbele kuzuia uharibifu. Ukisikia mahali pameharibika, tuma askari wako, tuma wale wafuasi wako walioko karibu na wewe, uje wewe mwenyewe uondoe uharibifu ule kwa mikono yako. Sisi tutakujali wewe kwamba ni kiongozi kweli. Na hizo ndizo sifa za kiongozi ambaye anastahiki kuwa ni kiongozi bora. Mahali unakwenda pana uharibifu, pana uchafu, unakwenda kuondoa. Tuje katika suala ambalo limetukabili sasa hivi sisi, suala la Mombasa Municipal Stadium, suala nyeti linalotukabili la kuvunjwa stadium yetu ya Mombasa ni jambo la kusikitisha sana. Watu wanasikitika usiku na mchana, watu wanazungumza katika WhatsApp group yetu kwa masikitiko. Hajatokea hata siku moja kiongozi yoyote katika Mombasa hii angalau na yeye, kwani wewe kiongozi, kwani ni malaika wewe? Wewe si ni binadamu kama sisi? Unashindwa vipi kuingia katika grupu ambayo wafuasi wako wapo? Ingia tu ukae usikilize, kwa sababu wewe sio utakuja siku za kura uje ujiweke mbele ati ndio uongozi. Huyo si kiongozi. Ingia katika grupu yetu, weka watu wako wakupe information, grupu yaendelea vipi. Uingie siku moja uamkue watu. Wewe si malaika, wewe ni binadamu. Tangamana na watu wako kiongozi, tangamana na watu wako. Grupu Iko Wapi Zamani si grupu ya siasa, ni grupu ya kuleta maendeleo. Ingia siku moja, amkua watu, uliza matatizo ya watu, wasuluhishie watu mambo yao. Hayo ndio mambo ambayo yatamfanya kiongozi aheshimike na awe ni kiongozi wa kuwajibika. Raia sisi tumesumbuka sana kufuata kutafuta suluhisho la kukosa stadium, lakini viongozi wetu kwa ujumla wenu mumetutupa. Mumetutupa hivi ninavyowaambia. Sasa hivi mimi nikiwa nazungumza, ikiwa hapa ni natarajia ni katika karibu saa 2 za usiku. Sasa hivi Afrika ni saa 9 usiku. Kuna watu bado wanatuma jumbe zao, wanalia machozi, wasema tumwelekee nani sisi? Mbona tumedhalilishwa kiasi kikubwa kama hichi? Na halafu linalotuumiza zaidi, hata kiongozi mmoja hajasimama akatueleza ukweli kuhusu stadium ni vipi. Leo stadium yafunguliwa sehemu ambazo hazina mafungamano na mpira kabisa, wanatengezewa stadium, beautiful stadiums wanatengezewa pesa nyingi kabisa, wanatengezewa ma stadium. Nairobi kuna stadium 3 zinaendelea kuwa, nasikia kuna na nyingine Jacaranda wanatengezewa ma stadium bado. Mombasa stadium ya pekee tuliokuwa nayo leo hatuna. Viongozi kila mmoja amejificha katika kipembe chake. Enyi viongozi wetu sisi na kuwapenda kote kwetu, lakini mwatuelekezaje? Sisi tuwaona viongozi mbalimbali kila tukisikiza habari kila siku wakijitokeza kujengwa mastadium mazuri mazuri makwao, wakialika viongozi wende wakatembelee kwao, bali tushaona mpaka viongozi wetu wanakwenda kwao kutoa michango, kisha wanasema watu kwamba nyinyi hamjamwita. Tumwite vipi zaidi ya hivi? Chembelecho mmoja leo katika grupu asema hata mtoto wa miaka 5 yuwajua kwamba hakuna stadium. Wewe kiongozi wangoja tukufanye nini ili ujue kwamba sisi hatuna stadium leo? Tuweni wa kweli, tuweni wa kweli, na Mwenyezi Mungu atakwenda kutuhukumu kesho. Kiongozi atahukumiwa na raia atahukumiwa. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Utahukumiwa wewe. Usione umepewa uongozi ujinufaishe wewe tu kama kwamba utaishi duniani milele bwana. Mombasa leo inasikitisha. Mombasa leo tumekuwa ni kama mayatima, hata hatujui tufanye nini. Nguvu zetu ni ndogo, lakini kuonesha ujasiri wetu Iko Wapi Zamani inakwenda mwendo wa kobe, inakwenda mwendo wa kobe, na mengi mazuri tunayokaa tukayafikiria yatakuja kubadilisha hali yetu. Hali hazibadiliki mpaka tujihusishe sisi wenyewe kwa mali zetu na nafsi zetu. Kuna matajiri, kuna viongozi, wanasiasa, watu mbalimbali, lakini kila mmoja Mwenyezi Mungu ameweka mambo paruanja, kila mmoja aonekana na watu wanajua yanayoendelea. Sisi twajitahidi kweli kadiri ya uwezo wetu, lakini ukweli ni kwamba uwezo mkubwa uko katika mabega yenu viongozi.
Baada ya kusikiza ujumbe kama huu, twatarajia pawe na marekebisho, pawe na marekebisho. Mjitokeze viongozi, muje mtuone, tukaeni pamoja kama jamii moja, turekebisheni matatizo yetu. Sisi si watu wa kukata tamaa mapema, hatukati tamaa na nyinyi. Nyinyi ni viongozi wetu, heshima yetu kwenu itadumu vile vile mpaka muda maalum utakapofika. Lakini tumeaibika sana kuonyesha kuwa hatuna uongozi bora. Yuko wapi Sharif Nasir? Yuko wapi Mohamed Jahazi? Abdalla Ndovu Mwidau yuko wapi? Mwarua yuko wapi? Said Hemed yuko wapi? Mwavumo yuko wapi? Eh? Leo yamebakia majina yao tu. Machozi yanatutoka tunapowafikiria watu kama hao tuliokuwa nao. Ni watu ambao ilikuwa hali kama hii sidhani kwamba wangeikubalia ijitokeze kiasi hichi. Lakini ujumbe wangu, tutaendelea sisi kuvumilia, lakini hatimaye ikiwa hali itaendelea hivyo, basi tutawajibika na sisi kujitokeza kwenye serikali kuu na chama chetu wenyewe cha kisiasa na kujitetea kama sawa na Wakenya wengine wanavyojitetea. Ikiwa hali ni hii, hatuna uongozi na viongozi twawapa fursa wajirekebishe, waje karibu yetu katika wakati ambao sisi twawahitaji, basi ni fursa nzuri sana, ni fursa nzuri sana. Jitokezeni, tukaeni pamoja sisi kama jamii moja, kama ndugu moja. Lau hali itakwenda hivi, hatutokuwa na budi isipokuwa lazima tujihusishe kuleta mageuzi katika utawala wetu. Tuwekeni watu wenye kuwajibika, watu wenye ujasiri na watu wacha Mungu. Kwa haya leo, nafikiri ujumbe wetu umewafikia viongozi. Watu wa Mombasa twahitaji stadium yetu haraka iwezekanavyo. Tumestahamili na sasa hivi twamwelekea Mwenyezi Mungu kumuomba dua atuletee viongozi wazuri, viongozi wenye kuwajibika, viongozi wanaomcha yeye, wasimame pamoja na sisi ili turudishe stadium yetu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunawakaribisha tena katika ukumbi wetu Iko Wapi Zamani, tushiriki pamoja. Ahsantum.